UEC pale ikiwa na mpira Indianapolis. Ndio wanataka kuanzisha mchezo wao kabisa hapo, ikiwa ni dakika ya 0 kabisa mwanzo kabisa wa mchezo.
Waedeze washio.
Alibiza mafoto. Pale tukimwona Maradona akinyosha kiuno kidogo kidogo. Ndabunda. Kwa ndabunda.
Abivu. Ibungira mno.
Ati byasona. Byasona bali matusi wale manga so. Akishika mishepu kidogo kidogo. McDonald akiwa anatupia namba 17 mgongoni. Mchezaji kutoka UPC pale, UPC Longi. UEC ikiwa ni UEC pale Indianapolis. Pale akiwa namba 11 mgongoni akiwa na mpira katikati ya uwanja kabisa. Wakisubiria mwamuzi alianzishe. Mwamuzi akisubiria zile sekunde kabisa za mwanzo mwanzo ili mchezo uanze vizuri. Tunaona wachezaji wa Dragon wakiwa wakitoka na kurudia, akiuliza wachezaji upande zote mbili mpo vizuri, basi kipenga kinaanza. Pale anacheza na namba 3 pale, namba 2. Namba 2 akacheza kule kwa 20. 20 akacheza kwa 3. 3 akapeleka pale kwa 12. 12 akacheza na 8 pale. Hiyo ni UEC hapo kutoka Indianapolis. Akacheza na McDonald pale 17. Bwana, namba 9 pale kutoka Dragon anao. Ikiwa ni hatari katika lango la Indiana. Ikiwa ni hatari. Naona namba 2 ipo vizuri kabisa. Kakataza rao. Pale naona namba 16 amepeleka mbele kwa 7 pale. Mpira umeenda sana. Naona goalkeeper kutoka Indiana anao kabisa. Ameudaka na kuangalia wachezaji kuambia kwamba bado tungali tunaanza, bado ingali dakika moja tu. Akilianzisha pale kwa namba 3. Namba 3 akipeleka pale kwa namba 14. 14 nao kabisa, anavuruga pale vizuri. Ameupoteza namba 7 nao kutoka pale Dragon. Anacheza na 9, namba 9 yupo vizuri. Kacheza vibaya pale namba 5 pale kutoka UPC nao. 17 nao. Anapeleka pale, ameuluzi. Namba 8 anao kutoka Indianapolis. Namba 10 amekosa. Namba 3 anao vizuri. Namba 10 ameshusha pale chini kabisa. Namba 12 ameupoteza kabisa kwa kuogopa namba 5. Namba 5 akimtuliza mpira kwa umetoka nje kabisa. Akapeleka pale kwa goalkeeper ile apige ile kwa haki yake.
Mbona uwanja mapema vile?
Namba 7 nao pale kutoka Dragon. Anacheza kwa namba 12. Akapeleka pale mbele. Namba 9 nao ameupoteza. Pale akiwa ni namba ngapi anao pale kutoka Indianapolis, alikuwa ni namba 5. Ameupeleka mbali kabisa kule. Ikiwa ni hatari katika lango la Dragon. Namba 3 ipo vizuri kutoka Dragon, ameukataa kabisa. Namba 17 na namba 27 nao. Anacheza kwa 16. 16 akashusha pale kwa namba 8. Namba 8 amewakata vizuri sana, akacheza kwa 16. 16 nao ameupoteza, amekabwa kabisa namba 11 na ameanza kucheza makosa. Refa ndo ameutuliza kabisa. Namba 8 kama kasirika gol. Wanamwambia tulizeni mpira bado mwanzo kabisa. Msilete mambo ya kula bichombo hapa.
Ndivyo vyalo vebwe ngwasa.
Refari ana mambo mengi. Kaudaka mpira kabisa. Anaomba mpira mwingine kabisa. Anasema hii ball sio mzuri. Ilibidi wambadilishe refari firimbi akisema kwamba ya kwake isikilike vizuri. Uwanjani pale akiwa ni captain kutoka pale Indianapolis ndo alimpatia nayo. Sijui kama firimbi imetoka wapi ambao amepatia maamuzi wa leo. Namba 8 ameanzisha pale kutoka Dragon. Akacheza na 12 hapa kutoka Dragon, ameutuliza vizuri kabisa. Hapo akiwa anaondoa nao namba 3. Akacheza kwa namba 8 pale, namba 8 akapeleka kabisa vizuri kule. Wamekosa kabisa. Ikiwa ndo mpira wa pili kwenda katika lango la Indianapolis. Wakiwa wakijulizia tunafanya nini? Naona pande zote mbili wapo vizuri kabisa, bado hatujajua nani ndo mkali, nani ndo atamtuliza mwenzake katika dakika hizi. Wakawa wamelianzisha pale namba 14 nao ndo kapteni. Akacheza kwa namba 10. Namba 5 ipo vizuri kabisa. Namba 5 ameukataa na kumwambia namba 10 tulia jamani. Namba 10 akimwambia usitone utoto. Wakilianzisha pale namba 14 nao, namba 5 ameupoteza pale namba 5. Pale akiwa namba 35 nao. 35 amekubali utoke nje kabisa.
Ikiwa ni mpira wa pili kabisa kwenda katika lango la Dragon kutoka katika lango la Indianapolis. Namba 10 alikuwa amezuia. Namba 5 akarudisha koko. Namba 10 anao pale, ameupoteza pale. Namba 16 yupo naye vizuri kabisa. Namba 7 akiwa nao, namba 7 akiwakimbiza vizuri ameupoteza kabisa. Namba 8 ameukataa kuenda mbele kabisa. Namba 14 nao akacheza pale kati, namba 3 ameukamata kutoka Dragon. Akacheza kwa namba 8, namba 8 kacheza kwa 12. 12 kacheza ni 27. 27 akapeleka mbele kidogo akawa ameupoteza. Naona mabeki hapo vizuri. Amenyang'anya tena 22 27 naona yuko vizuri. Amepoteza. Wamerudisha kwa goalkeeper pale wakimwambia tucheze vizuri. Tuwapange watoto. Kacheza pale kwa McDonald, McDonald nao. Namba 17 huyo. Amejitahidi kuuponya lakini imeshindikana. Kacheza pale kidogo pale kwa namba 17, namba 14 pale kutoka Dragon anao. Anao wanamuita kama Jack. Akiwa nao ameupoteza. Tena nao kama kawaida hajakubali kupoteza. Namba 8 anao ndio captain. Amecheza vizuri pale kwa namba 14. Namba 16. Namba 16 kacheza kwa 14. 14 nao. Kachezewa mazambi pale kidogo. Kapigwa kidogo pale kabisa. Imepangwa shifting nzuri sana. Akiutazama pale namba 8 ndio wamemwachia ile boli alishusha ndani. Yeah, naona referee yupo vizuri kabisa, amewatuliza wote pande zote mbili. Wakiliandaa kulishusha pale, naona anapanga mpira kusema kwamba msubirie maamuzi kutoka kwangu. Akalitazama akalipiga mbele. Jamaa sijui kama ndo alikuwa anaangusha masofa au milanga hiyo hajajulikana. Tutamuulizia vizuri inbox. Huyo alikuwa namba 8 ndo alipeleka hiyo kabisa, imeenda vibaya. Zikiwa dakika 25 hawajajua watu wanafanya nini humu uwanjani. Wakiwa hapo vizuri kabisa katika dakika hizi za mwanzo kabisa. Akawa amepoteza pale namba 4 pale kutoka Indianapolis. Anao pale namba 12 kutoka hapa Dayton. Na amepoteza vizuri. Pale naona namba 8 anao kutoka Indianapolis anao kabisa. Namba 3 kakataa dharau kama hizo. Lakini bado namba 8 anao, namba 10 anao. Namba 10 anao. Anamsumbua pale. Namba 10 yupo vizuri bwana. Namba 8 naona kaanzisha ya kwake naye. Anaupeleka mbele pale. Namba 12 kasema hapana bwana, bora nife. Bora nife kabisa. Wanampigia makofi kwa kumwambia hongera. Umekubali kufa kwa ajili ya timu. Kiwa ni kona nzuri pale, namba 8 ndo anataka kupandisha. Amelipeleka vizuri pale kati kabisa. Ano! Goalkeeper yupo vizuri kabisa. Namba 10 ndo alikuwa kwanza kumpima kabisa pale. Naona namba 10 yupo vizuri kabisa, lakini goalkeeper naye amesema sijakubali goli la mwanzo mwanzo. Namba 4 ameurudisha. Hapo akiwa namba 8 tena nao. Katoka nao bwana. Kapeleka mbele kabisa, namba 4 yupo vizuri kutoka Indiana. Namba 8 nao pale kutoka Dragon amepeleka mbele kabisa. Namba 7 kachomoka vizuri nao, namba 9 nao. Goli la kwanza kabisa amelipiga katika dakika ya mwanzo. Namba 9 ndiye amepeleka tena Laskini kama kawaida yake. Kawinga tena kama kawaida. 9 amelipiga katika dakika ya mwanzo. Namba 9 ndiye amepeleka tena Laskini kama kawaida yake. Kawinga tena kama kawaida yake. Ni namba 9 huyo kutoka Dragon. Ni yule yule namba 9. Naona leo kafanya tena kama kawaida yake, japokuwa miguu kama hivyo. Anaambia timu tulieni, bado mwanzo. Vijana wa Indiana kama wanakata tamaa hivi, lakini bado anasema bado tupo. Wanasema lazima tufanye mambo. Goli la mwanzo sasa tulihesabu kama goli. Lakini zikiwa dakika 25 tu wamepigwa msumari wa kwanza. Wamekimbizwa vizuri. Na wamelianzisha pale namba 3 analo kutoka Indiana. Cheza kwa namba 4.
Ndio alisababisha kasoro la goli, lakini bado ana dharau nyingi. Kuonyesha kwamba bado hajakubali. Namba 8 anao, anacheza kwa namba 10 pale. Namba 10 anao. Kapeleka pale mbele vizuri kabisa, amewakata. 14. Ah. Namba 35 yupo vizuri kabisa hapo akiwa ni defender kutoka Dayton. Kutoka hapo katika timu la Dragon. Comment zikitoka kwamba uwanjani wachezaji wote ni wafupi. Tunashindwa kudadisi wapi wa wapi ndo mrefu. Ni hatari kabisa. Ah, namba 7 yupo vizuri kabisa. Naona katika engo lake kule anawacharanga vizuri sana. Namba 7 leo kawinga. Ah, namba 11 karibu sana yule, sijui anafanya nini. Timu la Indiana amekosa mchezaji pale. Ah, namba 35 amekataa dharau bwana. Ah. Ah. Kacheza vibaya pale, kacheza faulu pale namba 16 kacheza faulu pale kwa namba 12 kutoka hapo USC Indianapolis. Anacheza namba 10 pale kasumbua namba 7. Ah, kuna wachezaji humo ndani. Kuna tatizo pale, kuna mchezaji ambaye yuko chini. Refa anasema bado sijamua mpira uanze, bado yupo pale pale ikiwa ni faulu. Pale akiwa ni namba 8 akiwa chini kabisa. Analalamika kachezewa mazambi pale. Anamwambia refari, kwani bado hujaniona hapa nikiwa chini? Akimwambia namba 5 tulia, sije kakuvunja mguu. Namba 5 anamwambia usione nina mapaja ya bure wewe. Afa akimpigia makofi akimwambia tulia. Hizi paja nimekula sana ndugu yangu. Aya ya. Wamelianzisha pale. Ah, mwana mwamuzi anapiga sana firimbi, tatizo nini humo ndani? Katoka nje pale referee. Sijui anaenda kufanya nini, anaenda kupigwa hela nini? Mambo ya dile siku hizi hapo sana. Tuliza firimbi referee, tatizo nini ndugu yangu? Pale akiwa namba 5 akiwa na mpira pale kutoka USC hapo Indianapolis. Akipandisha kwanza kidogo ya nani ya pensi lake ile wanataka kapitula pensi. Akiamuru piga mbele kabisa. Zikiwa dakika 30 za mwanzo kabisa. USC ikiwa imechezea pondo la moja kutoka kwa namba 9. Namba 9 pale akiwasumbua tena. Ah, namba 8 amecheza vibaya, amenyang'anyia pale. Ah, wanapangwa tena. Namba 12 anao vizuri. Hapa kichwa akichangwa vizuri hapo na namba 17. Mwakuchangwa mule akapeleka. Ah, amekata kumpa jibu kabisa, amekata kurendera. Mama na namba 7 hapo vizuri. Madam hapo na namba 17. Mwakuchangwa mule akapeleka. Ah, amekata kumpa jibu kabisa, amekata kurendera. Mama na namba 7 hapo vizuri. Madamu akishabikia kule ndo anavimba kabisa. Namba 7 naona bado damu ya kijana bado inatembea kabisa. Ah! Namba 11 naona tayari ameshachoka. Namba 11 ameshachoka. Namba 8 pale anamwambia namba 11 inabangeno wanemto. Hiyo ndio cha kwao, sijaelewa kama ni lugha gani, nitawaambia baadaye tukishakuta inbox. Namba 8 amejitahidi kukata lakini wapi? Namba 27 nao. Namba 20, namba 17. Ah, 16 nao vizuri. 27 nao. USC mbona kama wanasumbuliwa sana, wamekatwa sana. Namba 10 anacheza sana hapo kutoka USC pamoja na namba 3. Ah, namba 33 unaona yupo vizuri kabisa. Namba 18, namba 8 yupo vizuri kutoka USC, anacheza namba 3. Namba 3 amewatuliza, ah, wameupoteza. USC bado hajaji control vizuri, sijui kama wameshakata tamaa kwa goli moja tu. Pale namba 5 Mr. Mapaja mengi amewatuliza vizuri. Amelipeleka pale kwa namba 16. Namba 7 akawa ameshikwa vizuri namba 11, namba 12. Lulimi aluna muua jamani, mkiona tumekatakata muelewe. Ah, namba 10 namba 5 hayupo vizuri kutoka USC. Pale kuna tatizo. Wamemchezea vibaya mchezaji kutoka USC pale. Namba 5 yupo vizuri kutoka USC. Anao mpira ameutuliza kabisa. Akimwambia tulia tu ndugu yangu. Lianzisha mbele. Namba 3 akiwa akilalamika. Tatizo nini kocha? Mbona unaongea sana nje? Namba 4 naye akapiga pale mbele vizuri. Ah, namba 35 anakataa, namba 10 amekataa na kwenda mbele. Amewachanganya vizuri lakini bado amezidiwa pale. Wamemchezea makosa kabisa. Mwamuzi kaliona kabisa, anaamua vizuri. Anamwambia namba 5, tulia, tatizo nini ndugu yangu? Tuliza maneno mengi, gusa mpira afu ndio ulianzishe. Namba 5 akimwambia refari hakuna shida. Namba 3 analipandisha kule kabisa kati.
Imekuwa ni hatari pale, goalkeeper anaiona kabisa. McDonald anakataa kushindwa kabisa. Namba 17 hapo kutoka USC hapo Indianapolis. Pale wamelianzisha pale. Namba 14 ndo anaonekana ndo mchezaji mrefu katika uwanja huu. DNA yake inashindwa kupimwa vizuri kabisa, inashindwa kueleweka. Ni mtu kutoka wapi? Kwa hapo mambo ni hatari kabisa. Namba 5 anao amerudisha. Wanacheza pale. Umekataa kupita. Namba 14 nao. Akapeleka pale mbele kwa 27. Pale akiwa ni Rama kabisa, akichungwa vizuri pale namba 4 kutoka USC Indianapolis. Akametoa nje. Rama anasema kwamba singeweza. Lakini ameongea mchakoya kwamba single basha. Kibembe kinachanganya kidogo, Kiswahili kikishakuwa sana. Na Kiingereza bado ndo tunaingia school school, lakini tumequit baada ya kusoma mwaka mmoja tu. Mambo ni hatari kabisa. Hapo namba 9 tena nao. Namba 10, pale namba 27 tena ndo ameangaliwa. Tatizo wana mdogo ana mbio. Anacheza pale namba 10, namba 5 nao. Namba 17 nao kutoka hapo USC Indianapolis. Anacheza kwa namba 10, namba 10 amekataa kidogo. Namba 10 nao. Ameupoteza namba 10, sijui tatizo nini. Pale namba 7 nao, namba 8 anao kutoka hapo Dragon. Namba 16 kutoka Dragon anao, amemtuliza vizuri. Anakata, ameupoteza mpira. Namba 10 anao. Namba 10 anao kutoka Indianapolis, anapeleka pale mbele. Pale wakimwita Zonzi, lakini mwamuzi amesema kwamba amecheza vibaya. Anaenda kumtuliza pale namba 35. Anamwambia tulia, acha kumuumiza mchezaji bwana. Huyo ni mchezaji hapo akiwa ni captain kutoka Indianapolis katika timu ya USC Indianapolis. Kapigwa kiatu kizuri kabisa pale akiwa na mpira wa maamuzi wa kugomboa katika dakika hizi 32, lakini imeshindikana kabisa, kachezewa rafu kabisa. Akiwa chini pale, refari akiangalia ni mzima au la, amesema kwamba najaribu kusimama, nipo mzima. Akisimama pale ni mchezaji hapo kutoka USC akiwa ni captain kutoka Indianapolis, akiwa mgongoni anavaa namba 14, ndo namba ambayo anacheza nayo. Akifukuza namba 7 atoke pale kabisa. Ni dili ambaye muhusu kabisa. Haya ya, naona refari ametuliza vizuri. Akiwa namba 10 ndo ana mpira pale. Akamwachia pale namba 14 aliamue.
Ah, you are welcome.
Wakiliandaa kabisa. Naona goalkeeper akiwapanga vizuri kabisa, akiwaambia kaa vizuri, akiwa ametulia chini. Akiwa ametulia chini, wakiwa wanawaambia kwamba angalisheni hapo, wacheni maorje nyingi. Namba 4 kachomoka vizuri. Namba pale akiwa namba 3 kabisa, ameacha masofu kabisa, amelikosa kutoka hapo USA. Amelipeleka vibaya kabisa, ameshindwa kumwangalia goalkeeper. Alikuwa aliyolipandisha hilo ni namba 8 kabisa, akashindwa kulipandisha vizuri. Hapo ikiwa Indianapolis imechezwa msumari wa goli moja, ikipigwa hapo na vijana kutoka Dragon kutoka hapa Dayton. Msumari ambao umeshushwa na namba 9 pesa kutoka kwa namba 7. Ukapigwa vizuri pale kati. 27 na ameutuliza. 27 akapenda kupeka pale mbele, namba 4 amekataa hapo kutoka USC Indianapolis. Naona ameutuliza kabisa. Ametuliza vizuri kabisa. Hapo akiwa ni mchezaji kutoka Dragon namba 16 amewatuliza vizuri. Anao McDonald hapo akiwa namba 17 ametoa hapo kutoka Indianapolis. Anasema bora mpira utoke mara 100 kuliko goli bwana. Hapo McDonald akiwa anacheza namba 7 lakini bado hajafaulu kupiga hata shuti hata moja. Naona hapo vijana wa USC Indianapolis wakawa wamekosewa mingi. Namba 9 amechezea mazambi pale. Namba 8 kutoka namba 2 hapo kutoka Indianapolis. Amechezea mazambi na namba 9 wakipeana mkono pale kwamba tusameane bwana. Mambo ya mpira ni mambo ya kawaida. Lakini tunamuona pale kama vile namba 5 anaanza kupanic kutoka hapo Indianapolis. Lakini amecheka akimwambia ya kwamba ni mpira wa kitatulieni. Hapo akienda kupandisha pale akiwa ni namba 4 kutoka hapo Indianapolis.
Akalipeleka pale kwa namba 2. Namba 2 ametuliza vizuri. Akapeleka pale kati. Namba 11 hajafanya lolote. Namba 24 naona, namba 14 naona anaanguka sana, sijui kama hajakula au ni nini. Wakicheza namba 16 pale, namba 3 yupo vizuri kutoka Indianapolis bwana. Kasema hapana dharau kama hizo. Namba 3 huyo kutoka Indianapolis anakataa dharau kama hizo. Pale tunamuona pale namba 12 anasaidiwa sana na namba 3. Sijui kama pale kazi yake ni nini. Huyu hapo namba 12 kutoka Indianapolis anacheza kitu pale. Naona ndo anaonekana sasa. Pale akiwa namba 10 akiwasumbua amekataliwa pale namba 14. Namba 12 amekataa mpira kwenda kwao. Namba 14 kutoka hapo Dragon anao. Namba 10 akawa ameukataa lakini amepeka vibaya kabisa. Golikipa ametuliza. Golikipa! Golikipa amekosa. Namba 9 nao. Golikipa nayo yupo vizuri kabisa. Kutoka Indianapolis anakataa dharau kama hizo. Pale tunamuona pale namba 12 anasaidiwa sana na namba 3. Sijui kama pale kazi yake ni nini. Huyu hapo namba 12 kutoka Indianapolis anacheza kitu pale. Naona ndo anaonekana sasa. Pale akiwa namba 10 akiwasumbua amekataliwa pale namba 14. Namba 12 amekataa mpira kwenda kwao. Namba 14 kutoka hapo Dragon anao. Namba 10 akawa ameukataa lakini amepeka vibaya kabisa. Golikipa ametuliza. Golikipa! Golikipa amekosa. Namba 9 nao. Golikipa nayo yupo vizuri kabisa. Hapo akiwa ni golikipa kutoka Indianapolis. Amewatuliza kabisa na kutulia na mpira vizuri. Alikuwa namba 9 akiwasumbua wachezaji wote pale. Akiwasumbua goalkeeper namba 5 hadi namba 4. Aliwasumbua vizuri kabisa. Pale goalkeeper akilianzisha kwa namba 2, namba 20, hapo akiwa namba 4 akicheza 2. Namba 8 anao kutoka hapo Indianapolis. Anacheza kwa namba 17. 17 anacheza kwa 10 pale. 10 ametuliza vizuri, anacheza kwa 3. 3 ameshusha pale kwa 14. Umekataa kwenda. Namba 11 kameharibu kabisa. Alikuwa amepeleka vizuri lakini namba 30 amekataa. Namba 7 kutoka Dragon anao. 35 kutoka hapo nao. Wamekataa kwenda mbele. Naona Dragon, naona vijana wa Indiana nao wanaanza kujipanga. Naona raundi hii ya kwao. Namba 5 akiwa nao amepeleka pale mbele, anacheza kwa 10. 10 anasumbua namba 5 vizuri. Namba 5 anasema bora nife bwana. Anao mpira. Namba 7 anao. Naona Dragon anakataa namba 10 kuonekana kabisa. Hapo walipiga vibaya sana. Namba 9 amesumbua namba 7 tena nao. Kumbuka goli la kwanza limetoka kwake. Wao makini na mchezaji kama huo. Namba 14 amecheza pale kwa namba 16. 16 akiwachanganya amepoteza pale, namba 8 amekataa. 14 kakataa tena kutoka Dragon. 16 pale amecheza mazambi, lakini refa anasema bado mchezo ni mbichi. Namba 10 akiwa na anacheza kwa 14. 14 35 hapo vizuri. Namba 5 ameuchukua kabisa hapo kutoka Dragon. Akaupeleka kule mbele kwa namba 7 akamkuta yupo namba 5 kutoka hapo Indianapolis anao. Namba 5 akacheza kwa namba 2 pale. Namba 2 ghafla akanyang'anywa namba 8. Namba 8 akalipandisha vizuri kule kwa McDonald namba 17. Amepiga mbaya pale, ameukosa mpira, amepiga swata. Hapa akiwa namba 12 kutoka hapo Dragon amepiga swata. Tatizo makono male ya manga. Namba 10 akalipeleka kabisa. Golikipa amepeleka pale kati kwa namba 10 kwa vizuri amerudisha pale kati. Namba 10 alikuwa amempima vizuri golikipa. Kidogo tulihesabu kwa kugomboa kabisa. Zikiwa ni dakika zile 38 za mwanzo. Hapo Indiana akiwa anacheza goli moja kutoka Dragon hapo. Hapo ikiwa ni Dayton. Hapo akiwa namba 19 na anacheza kwa 9 pale. Goalkeeper kawai kabisa kabla ya 9. Ameudaka. Na kuambia mimi ni namba 1 bwana. Sina wasiwasi japokuwa mmenibatisha kunipiga tobo la goli moja, lakini bado nipo vizuri. Anacheza kwa namba 5, namba 7 akimfuata pale. Akicheza kwa 12 ambaye hajacheza kitu uwanjani toka mchezo uanze. Lakini anaonekana ni mchezaji mzuri, amepiga pasi nzuri. Hapo ametoboa pale. Umemkosa. Anayo tena. Namba 10 namba 12 batisha kunipiga tobo la goli moja. Lakini bado nipo vizuri. Anacheza kwa namba 5, namba 7 akimfuata pale. Akicheza kwa 12 ambaye hajacheza kitu uwanjani toka mchezo uanze. Lakini anaonekana ni mchezaji mzuri, amepiga pasi nzuri. Hapo ametoboa pale. Umemkosa. Anayo tena. Namba 10 namba 12 akiwa ni mchezaji ametoka na mpira na hadi nje, sijui amewaza nini.
Naona wanaamua kumtoa namba 11 hapo wakiwa ni Indianapolis. Wamemtoa kabisa akiingiza namba 7 akiingia kwa mbwembwe nyingi. Anasema kama namba 11 hajafanya kitu, mimi 9 lazima niue. Akiwa anapiga 9 mgongoni hapo. Namba 9 kutoka Indianapolis ndo amegomboa namba 11. Namba 11 kwenda anafanya activity yoyote hapo katikati. Amecheza dakika 35 lakini hajafanya chochote. Wakiwa wameanzisha pale. Namba 7 amelipoteza. Namba 18 pale kutoka Indianapolis ameupoteza kabisa, ilikuwa ni hatari pale. Lakini akianzisha pale namba 5 akiucheza kwa mkono, akaupeleka pale kwa namba 16. 16 amemtuliza vizuri namba 17. Akacheza pale kwa 7 kutoka Dragon. Akacheza pale kati tena kwa 9. Namba 4 ameukataa kabisa kutoka Indianapolis. Amesema tutaki msumari wa pili katika dakika hizi za mwanzo mwanzo bwana. Acheni dharau kama hizo. Sisi si watoto bwana. Akiwaambia kwamba hiyo sio kona, ni mpira wa mkono refari. Refari akiamua kona pale. Namba 14 kutoka Indianapolis pale akiwa ni captain analalamika. Refari, ilikuwa ni mpira wa mkono, kwani haujaona? Namba 16 pale akiangalia pale kabisa ile alipandishe. Namba 5 akilalamika hapo kutoka Indianapolis anasema kwamba ule mpira nilivyopika bwana haukuenda pale katika kona, umeenda katika mpira wa mkono. Ndo ani tunavyotaga sisi watoto wa kule kwetu Swaleni. Mambo kama namba 16 ameupandisha pale kati. Wow! Namba 35 alikuwa amempima goalkeeper. Goalkeeper yuko vizuri pale kutoka Indianapolis. Akicheza la mpira kabisa, ametulia nao, hana wasiwasi japokuwa ameshapigwa tobo la kwanza. Akacheza pale kwa namba 4 ambaye aliamua kuliponya mpira huo. Akacheza kwa namba 8. Na akacheza pale kwa 14. 14 akiangalia namba 9 akimuuliza umeenda wapi bwana? Namba 16 nao anacheza kwa 7 tena, amechomoka vizuri. Amesukuma namba 12. Namba 5 ipo vizuri kabisa, kazuia mpira na shepu. Pale akiwa namba 17 nao kutoka Indianapolis. Akikimbiza japokuwa ni McDonald. Najua kamera zitamuonyesha vizuri sana, ni mweusi sana. Lakini amekimbiza vizuri. Anacheza na 9 goalkeeper Kayana. Anao kacheza nao. Mademu ameshangilia namba 1 pale kwa goalkeeper kutoka Dayton. Ameponya vizuri sana. Wakimwambia kwamba mama aende angalia wake Mlome Olia. Hicho ni cha kwao jamani. Goalkeeper naona hapa na machi yote yote. Acha ajiue bwana, baadaye anakandwa maji. Namba 5 akiwa chini pale amepigwa mwereka mzuri. Akawa amesimama. Naona uwanjani wakibweka kibembe tu mwanzo hadi mwisho. Yawezekana zote ni timu za kibembe bwana, ubembeni huku. Japokuwa tuko maeneo ya Mtoningi Maulayani, lakini ni ubembeni. Akacheza pale namba 35 amepeleka mbele. Hakuna mchezaji pale. Namba 7 alionekana yupo. Na anacheza namba 7 ni namba 16. Namba 7 akiwa amerudi nyuma kidogo kucheza 8 pale. Namba 8 naona amechanganya vizuri hapo kati kutoka hapo Dragon. Lakini kama ameangushiwa hivi namba 8. Namba 8 leo amechezea mazambi mengi. Namba 8 inawezekana atatoka humo tayari ameshakuwa kilemavu. Na kibaya zaidi hajatoka Indiana na demu. Huku akisema kwamba yule jamaa ameshaoa, bado hajaoa. Hapo ni namba 8 kutoka Indiana. Akipeleka mbele pale namba 3 amelipima vizuri. Namba 9 nao. Ameshikwa hapo. Hiyo imekuwa ni offside nzuri sana. Wanasema titakosa na weka fujo. Almaarufu kama Fanuele. Let's go. Wameanzisha pale namba 4. Amelipeleka vizuri pale kwa namba 9. Namba 5 kutoka hapo Indianapolis amesema sikubali zara kama hizo. Namba 8 kaupeleka pale kwa namba 2. Namba 2 amepeleka, ameenda nao nje. Akaniua kidogo. Jamani mimi sijachezaga mpira jamani, na alafu ninafunza huku miguuni mnako piga piga mtaniumiza. Hapo ikiwa ni hatari kabisa. Wakalipeleka pale mbele. Namba 9 akawa ameshikwa vizuri. Na namba 4 yupo vizuri kabisa, ametoka nao. Ndo alikuwa anampima mtangazaji kama anaweza kucheza mpira, ndo alikuwa amemwachia siti fulani hivi hapa. Mchezaji kakilalamika kwamba hajacheza mpira yeye. Anafunza nyingi mguuni. Namba 16 na vizuri pale Sami. Sami akiwa cheza vizuri pale, anacheza kwa 8. Pale anacheza kwa 14, 14 anacheza kwa Sami tena. Goalkeeper yuko vizuri pale, ametulia nao. Afa ameudaka kama nyewe, afa anamwambia toto tulieni. Hizo ni mambo. Namba 12 akatupa mbele. Namba 12 akafanya tatizo. Wamepigwa msumari kabisa. Wakilalamika kwamba ni offside. Ametia ni goli.
Walalamika na offside na kati namba 12 ndo ameharibisha mpira. Namba 16 na vizuri pale Sami. Sami akiwacheza vizuri pale, anacheza kwa 8. Pale anacheza kwa 14, 14 anacheza kwa Sami tena. Goalkeeper yuko vizuri pale, ametulia nao. Afu ameudaka kama nyewe, afu anamwambia tutulieni. Hizo ni mambo. Namba 12 akatupa pale. Namba 12 kafanya tatizo. Wamepigwa msumari kabisa. Wakilalamika kwamba ni offside. Ametia ni goli. Walalamika na offside na kati namba 12 ndo ameharibisha mpira. Hawajaona pale. Indianapolis tusilalamike sana. Refa ameshatia kati kabisa. Namba 12 ndo ameharibisha, anasemwa sana namba 5. Namba 5 anamwambia acha michezo huku nyuma bwana. Acha michezo kama hizo bwana.
Hatukuiona ile. Kama mashabiki
Vipi mwamba? Mambo ni poa kabisa. Indianapolis katika zile dakika za mwanzo mwanzo wamechezea misumari miwili. Msumari wa kwanza umepigwa namba 9, tena wameshindikizwa namba 9 pamoja na namba 7. Tena walikuwa ni hao hao. Laskin anatamba sana bwana. Ametoka nao nje namba 4 kutoka Indianapolis ndio akiwa ni captain. Akisema nini bwana? Hapa akiwa ni Bushiri namba 9. Anamwambia acha kucheza kwenye pembe bwana, cheza na 9 hapa. Bushiri leo bwana hajaonekana. Anahuzunika sana. Akiwa ni mchezaji mwenyewe, alafu anamwambia tutulieni. Hizo ni mambo. Namba 12 akatupa mbali. Namba 12 kafanya tatizo. Wamepigwa msumari kabisa. Wakilalamika kwamba ni offside. Ametia ni goli. Walalamika na offside na kati namba 12 ndo ameharibisha mpira. Hawajaona pale. Indianapolis tusilalamike sana. Refa ameshatia kati kabisa. Namba 12 ndo ameharibisha, anasemwa sana namba 5. Namba 5 anamwambia acha michezo huku nyuma bwana. Acha michezo kama hizo bwana.
hatukuiona ile. Kama mashabiki
Vipi mwamba? Mambo ni poa kabisa. Indianapolis katika zile dakika za mwanzo mwanzo wamechezea misumari miwili. Msumari wa kwanza umepigwa namba 9, tena wameshindikizwa namba 9 pamoja na namba 7. Tena walikuwa ni hao hao. Laskin anatamba sana bwana. Ametoka nao nje namba 4 kutoka Indianapolis ndio akiwa ni captain. Akisema nini bwana? Hapa akiwa ni Bushiri namba 9. Anamwambia acha kucheza kwenye pembe bwana, cheza na 9 hapa. Bushiri leo bwana hajaonekana. Anahuzunika sana. Akiwa ni mchezaji ambaye anafanya vizuri hapo katika 9 lakini bado wanasumbuliwa hapo, ikiwa ni Indiana wanabebwa sana. Wamechezewa uchezo wakionekana ni watoto. Hapo tena ni yule yule ambaye anasumbua namba 16 akicheza kwa 8 8, amecheza kule kwa 5, mwenye mipaja mengi. Ametuliza namba 10 vizuri, amemkimbiza namba 10 akampoteza. Namba 10 kakataza rao bwana, lakini namba 14 akasema mpira wewe ni mbali. Naona Dato ni maji yamemwagika kabisa. Naona wanawake wakitoa masauti ni tusituie. Namba 10 anataka kujiua, anatetea timu lakini wachezaji wake bado wanamwangusha. Namba 10 yupo vizuri kabisa kutoka Indianapolis. Kocha analalamika sana akiwaambia mabeki, pandeni kidogo msumbue mbele. Namba 10 yuko nayo kutoka Indianapolis. Anasumbua wachezaji wawili akiwa namba 7 pamoja na namba 5. Namba 5 akapeleka pale kwa namba 16. 16 akapeleka kwa 5. Amepoteza bwana. Namba 3 anao hapo kutoka Indianapolis. Namba Bushira na akacheza kwa 10. Bushira ametoka vizuri pale namba 14 nao. Amenyang'anya namba 3. Namba 10 nao. Kameona mawenge. Ameona mapoto amesebwa. Hapa watu wakisema kwamba leo lazima kitu kieleweke. Zikiwa dakika 42 ikiwa wamepigwa mbili kabisa Indianapolis. Pale chini akiwa namba 14 yupo chini kabisa analalamika kwamba amepigwa vizuri kiato. Lakini hajajulikana nani ndo kamwachia kiato kizuri kama hicho. Pale goalkeeper akitiwa mlome wa mwana ametulia katika magoli pale. Nikiona machi wa mwana yuko hapa. Mambo ni hatari kabisa. Hapo watu wa Indiana wakisema kwamba wanapigwa sawa, kikosi chao kina vizuri, wanawake wakiwajibia kwamba tocho wenu. Hapo kidogo na mimi nimeelewa kilugha, anasema kwamba tutakuja kwenu Indianapolis.
Usije karibu hapa.
Pale namba 0 ameanzisha pale akiwa ni goalkeeper. Akicheza pale kwa 35. 35 akicheza kwa 10 kwa 5. Tena kena nao ametoka na hadi nje. Wakilalamika referee kapiga filimbi vibaya. Namba 9 nao ndio Bushiri. Anao. Akaupandisha pale kati lakini namba 14 katoa nayo nje kabisa. Bushiri kamtazama vizuri kabisa, ikiwa ni pesi ya kwanza, assist nzuri amepandisha kabisa. Bushiri akisema nikufanyie nini tena? Hapa akiwa namba 9 kabisa kutoka Indianapolis. Aliyopoteza mpira huo yeye na goalkeeper ni captain namba 14 kutoka Indianapolis, ndo aliupandisha juu akiwa yeye na goalkeeper. Hapo amecheza goalkeeper akaanzisha pale kwa namba 3 kutoka Dragon. Akalipeleka pale mbele. Namba 2 amekataa kwenda mbele zaidi. Namba 2 kachezewa mazambi pale na namba 27 kutoka hapo Dayton Dragon. Namba 4 anao kutoka hapo Indianapolis, ikiwa USC team Indianapolis wakiwa na mpira kiwa katika logo. Pale namba 3 amekataa kwenda mbele kabisa. Namba 3 kaurudisha tena. Hapo namba 12 amekataa. Lakini namba 14 anao. Namba 3 yupo vizuri. Namba 3 yupo vizuri, kakataa kabisa. Amesumbuliwa na namba 2 sana kutoka hapo US Indianapolis. Lakini yupo vizuri. Anagusa kiatu kwa kusema kwamba bado. Anasema kama pale, kama pale. Yupo vizuri. Namba 3 hapo kutoka Dragon.
Afu leo ake ano.
Hapo refa akiwaambia tulizeni kucheza na mikono watu kutoka Dayton. Dragon mmepiga goli 2, kwa nini msitulize mpira? Indianapolis wakiwa wanacheza misumari miwili kabisa, wamepigwa katika dakika za mwanzo. Goalkeeper akiwa yupo vizuri, lakini madefender wake ndio wanamwangusha. Engo ni ile ile moja tu ndio imetoka goli zote mbili za tobo tobo, akiwa namba 12 hapo Indianapolis katika engo lake pale akicheza namba 3 ndio amesababisha matatizo yote pale, namba 7 akimpita sana akimsumbua na namba 9 akiharibu kabisa magol. Akalipandisha vizuri pale captain kutoka Indianapolis. Lakini goalkeeper kalituliza, afu anataka kwa dharau amelituliza kabisa. Wakisema watu wa Indianapolis bado watoto hawajajua mpira. Hiyo ikiwa ni dharau kubwa wanakiwa kiwaambia hivyo jamani. Hapo watu wa Indianapolis wamewapigwa chini kabisa, hadi wakina dada wanawaambia hawajajua mpira. Ole wako kazaliwa na mwanamke ambaye anajua tu jezi wewe. Hapo akiwa namba 8 anao kutoka Indianapolis. Namba 8 anao. Namba 8 ameupandisha vizuri pale. Namba 35 amesema namba 9 afanye kitu. Namba 8 tena anao. Ameupoteza. Namba 16 amecheza pale kwa namba 8 kutoka Dragon. Namba 8 kutoka Dragon amesumbua McDonald vizuri. McDonald amelala. Amechezea mazambi namba 8. Huyu akiwa namba 17 kutoka Indianapolis amechezea mazambi kabisa. Refari amewatuliza vizuri pande zote mbili. Bado refari hajafanya maamuzi mabaya kabisa. Namba 8 amepeleka pale kwa namba 7, lakini namba 7 amekutaniwa mbali. Namba 8 amepiga vibaya sana, akikosea sana. Hapo unaona namba 5 kutoka hapo US Indianapolis ameanza pale kwa namba 4. Namba 4 anao kutoka Indianapolis, amecheki mbele akaangalia namba 14 yuko pamoja. Namba 1, namba 2 akacheza naye. Namba 2 McDonald amepoteza. Nyinyi hatari jamani, mimi bado sijawahi msije mkanivunja sura, sura yenyewe imekutaniwa mbaya.
Hussein. Watu tuiche kashina konda.
Tabayike.
Elezo la kwa nyie yenyewe asunga kone, alonge ba kone yo me.
Wataka bana ale tuwa mumono no sono ya lazima.
Tahe.
McDonald ameshindwa pale. Namba 8 ameutoa kutoka Dragon. Namba 7 ameruka kila ameukosa. Namba 10 kutoka Indianapolis naye ametuliza. Amepandisha kati vizuri pale. Namba 14 tena hajafanya kitu kabisa. Namba 14 pale akiwa anacheza kama 9 tena kama 7 tena kama 11, bado sijamuelewa vizuri, anachanganya. Anacheza kati hadi na kwenye mapembe kote. Namba 9 nao pale akiwa kutoka Indianapolis amesumbua pale namba 30. Amepandisha vizuri kwa namba 10. Namba 10 anao ameukosa kabisa. Namba 2 nao amepiga kidadi. Mwamuzi amepigwa kitu tumboni kabisa. Anashindwa nini afanye. Kitu cha kati kabisa. Anaamua kuvuta kwanza pumzi.
Iya.
Akiwaambia wote nendeni mbali. Mpira umeanzishwa pale, mwamuzi ameanza vizuri kabisa.
Kwa hiyo refa apikwa bila.
Refa pigwa tu ameenda kama. Wewe kama tana la ngwa boro. Desamose ndo refa amepigwa kitu kabisa. Ngoja kwanza tumcheke kidogo. Amekula chuma. Namba 7 amecheza naye tena pale. Lakini naona raundi hii namba 12 yupo vizuri, ametoa nje kabisa. Amesema namba 7 usinizoei. Namba 7 tena akipeleka pale kwa namba 9. Namba 9 amepeleka vibaya pale kwa namba 8, amenyang'anywa na namba 11 kutoka namba 14 kutoka Indianapolis akiwa ni captain. Amepeleka pale kwa namba 8, namba 8 kaurudisha kwa namba 14. 14 kapeleka kwa 10 pale. Mr. Mishepo kakosa mpira. Oh, I'm sorry. 15. Pale akisema kwamba amepigwa kiatu pale, amechezewa makosa kabisa hapo chini. Refari anaonekana kama hajafanya kitu, akiwa ni Bushiri namba 9 ndio amepigwa kiatu kabisa. Lakini sijaamua kama ni kiatu. Namba 10 akiwa nao pale akiwa ameutuliza kabisa. Naona refari anapiga filimbi kwa kufuata mtu pale, captain akiwa namba 14 akiwaambia mengine hawezi akaona sana. Refari akiamua kwamba ni mpira kucheza tu na mkono. Refari wala hajaangalia nani anamwambia nani anasema, wala hajaangalia ngambo zote mbili. Naona hapo ndio ilikuwa faulu wa kwanza refari kulaumika kama hajacheza vizuri, lakini inavyoonekana ilikuwa faulu kabisa. Refari akapiga kipenga, twendeni mbele. Namba 3 akilipandisha pale. Namba 35 amejaribu kutoa, wote wamekosa. Namba 5 akiutuliza. Namba 5 amepeleka mbele pale kwa namba 9. Namba 9 ameutuliza vizuri akiwa na namba 5. Amemkataa namba 5. Akacheza pale kwa namba 16. Akacheza tena kwa namba 9. Namba 9 ameukosa. Namba 4 yupo vizuri kabisa. Namba 4 akakataa namba 9 kuinga pale. Kakataa kabisa. Mpira ukawa umeenda kwa kutupa kwa mkono kabisa. Hapo namba 27 akimwambia namba 16, ungecheza na mimi nilikuwa peke yangu. Namba 4 ambaye anacheza hapa katika mbili alikuwa tayari ameshatoka kabisa. Pale namba 7 amecheza kwa mkono, akacheza kwa namba 7 amepandisha vizuri pale. Namba 2 pale akisumbua kabisa. Mpira kwa umeenda nje. Hapa kwa kijana alipenda kumuuliza mwanamke kama amefunga mbili, akasema kwamba mmefunga mbili. Hiyo kidogo imekuwa kama vile kiswabembe. Huyo kijana akitoka kwa jina la Des Classic kutoka Indianapolis. Amecheza vibaya pale namba 16. Namba 10 amepeleka pale mbele. Namba 10 uko vizuri, anaangalia 9 wake vizuri. Lakini namba 9 anasumbuliwa sana pale. Namba 9 naona anakabwa na wachezaji watatu peke yake. Naona namba 9 ni tishio kabisa kutoka Indianapolis. Lakini mabeki nao uko vizuri kama vile namba 35 pamoja na namba 3. 17 nao ameukosa kabisa. 13 ameutoa, anasema sitaki dharau bwana. Lakini namba 10 nao anasumbua namba 16. Namba 10 ameupoteza, namba 16 nao. Asijui kama kaogopa nini. Anacheza na 7. 7 anaukimbiza mpira. Lakini namba 5 anasema hata ukimbize mimi na uhai kabla yako bwana. Huyo ni namba 5 kutoka hapo Indianapolis. Namba 6, namba 16 tena nao anacheza na 7 pale. Akapewa pa, akapita na namba 9. Namba 9 tena akacheza kwa 16. 16 akacheza kwa 7. 7 akarudisha kwa 14. 14 akacheza kwa 5 pale. Nimeipenda hiyo. Akacheza tena kwa 16. 5 anao. Tena akalipandisha mbele kule kwa namba 8 anao. Namba 8 akacheza pale kwa 9. Namba 9 tayari namba 7 anao. Namba 16. Namba 16 amepoteza namba 5. Akacheza kwa 7, 7 amelipeleka kati. Kidogo liwe kabisa. Pale namba 2, namba 4 kutoka Indianapolis amepigwa chobo na namba 5 na namba 7. Goalkeeper kilianzisha pale kwa namba 3 kutoka Indianapolis, namba 3 anao. Akapeleka kule mbele. Kule kutana kuna mtu. Goalkeeper kama Liwaya ametulia na akalala hadi chini kabisa. Namba 10 kaukosa kabisa. Goalkeeper akimpigia makofi ya kwamba jiue tu. Mwelea chala mboka.
Wale black.
Eti bana baadaye Tony, mwelea chala mboka. Mpira umetoka tena katika lile lile lengo.
Namba 5 naona pale anasumbuliwa sana. Ule upande wake naona ndio mpira upo kabisa. Namba 16 nao. 16 kacheza kule kwa 27. 17 naona anasumbuliwa sana namba 2. Namba 2 akacheza pale mbele kwa 17. 17 akacheza kwa 14. Hiyo ni Indianapolis bwana. Akacheza kwa 3 pale. Akacheza kwa 14 Indianapolis hao. Namba 14 kakataa. Namba 9 tena nao kutoka Dalton anampeleka kati pale. Kama amecheza makosa kabisa. Akishika mapaja kwamba eti hawa ni watoto tucheze kama vile kwa dharau. Lakini kumbuka Indianapolis hapo wakiwa wanapigwa mbili kabisa katika dakika za mwanzo, zikiwa dakika 44 wamechezea misumari miwili, ya kwamba msumari wa kwanza mpigwa katika dakika za kwanza kabisa ikiwa dakika 20, wakawa tayari wamechezea mpigo wa kwanza. Namba 16 yupo vizuri sana. Japokuwa ni watu wafupi wafupi kidogo. Hapo. Kaenda sana. Kiwa ni hatari kabisa. Akiwa namba 2 hapo kutoka Indianapolis USC akiwa na mpira hapo namba 2. Kalipeleka pale mbele kabisa kwa Bushiri namba 9. Namba 3 anakataa namba 9 kuwinga kabisa. Anakataa kabisa kuonekana namba 9. Pale akiwa ni namba 17 kutoka Indianapolis. Anampatia namba 2 aucheze kwa akawaandaa pale vizuri kabisa namba 2. Namba 2 ameupanga vizuri kabisa, hana shida. Mwamuzi ameamua kwa kipenga kile cha mwisho. Mpira umewekwa kati pale. Namba 3 amekataa kabisa. Lakini bado namba 8 ameshusha kati. Golikipa yuko vizuri kabisa kutoka Dalton. Akiitwa katika timu lao anaitwa kwamba yeye ni mwe. Yaani hapo anacheza usongani yani. Amelipeleka pale mbele kwa namba 9. Namba 9 anasumbulia namba 2. Namba 2 akiwa amevalia namba 4. Namba 5 ameukataa, lakini bado namba 9 nao. Namba 3 amepeleka mbele pale, anakataa zara kama hizo. Lakini namba 35 kutoka Dalton anasema sitaki vitu kama hivyo. Lakini namba 3 ameukataa. Namba 4 amepeleka mbele pale kutoka Indianapolis, lakini 30 tena ameurudisha. Namba 14 nao. Namba 5 anao kutoka hapo Dalton. Namba 35 kutoka Dalton anasema sitaki sifa mimi. Ni kitu mbele tu. Wakawa wamechezana mazambi pale, namba 7 akiwa chini. Akichezewa mazambi pale na namba 12. Mwamuzi amewatuliza tu. Akisema hizi ni mechi za urafiki jamani, tucheze tupate ushindi kwa usalama. Tusivunjane.
Lakini kwa umemshika kweli kweli jamaa. Mbamba yani. Pale alikuwa furukuti pale. Eti
Namba 7 akiupanga mpira pale, namba 7 kutoka hapa Dragon Dalton akiupanga mpira pale katika kona nzuri pale, ikiwa ni shifring nzuri, ila alipandisha pale katika lango la Indianapolis. Watu wa Indianapolis akisema kwa nini sisi pale, akimwambia pale, akiwa captain pale akiwa amevalia namba 14 kutoka Indianapolis akilalamika kwamba referee unafanya nini bwana, ile ilikuwa ni offside pale. Referee akiwatuliza akiwaambia tu ni mechi za kindugu, tutulie jamani, tutulie, tuliache kitu pale. Naona namba 8 ndo anajipanga kulipandisha kabisa vizuri, wakimwachia namba 7 alipandishe. Wanataka kulipandisha kitu ambacho anataka Shimfring pale, akiwa namba 7 pamoja na namba 8 wakijipanga pale. Hajajua nani ndo atalipandisha hilo kitu. Naona namba 7 kama vile analiacha mpira. Naona pale bado captain analalamika sana pale kwa referee. Yawezekana referee kuna mazambi amecheza sana
tayari bado lo nyuma tayari basi pita.
hapo. Kumbuka ndio inachezea msumari wa goli mbili katika dakika hizi za mwanzo mwanzo, baada hawajaanza kipindi cha pili, ingali bado ni kipindi cha kwanza. Wamechezea misumari miwili kabisa, ikiwa USC Indianapolis ikipigwa kabisa na Dragon kutoka hapa Dalton, na aliachia magoli yote ni namba 9 Pamoja na namba 7. Amelipandisha pale kati, limeenda mbali sana. Alikuwa ni namba 7. Kidogo ameacha masofu na milanga. Wakimwachia namba 3 alipandisha mbele kutoka Indiana. Anacheza kwa namba 5 pale ambaye anaitwa Gadeni. Kaenda ameamua tuende kipindi cha kwanza bwana. No.
Muona ya kumbe.
Wanataka kuonyesha kidogo mapiskali ambao wapo hapa jamani, mapiskali. Msikali bila kuona mapiskali. Sauti ni ya Baba Tokosi hapa, Barode Baro Milkshake. Naona siku hizi nyota inang'aa bwana. Madili mengi hadi na saini angani. Kumbe kuna miamba kutoka Indianapolis hapa. Wanjani wametisha sana. Lakini Indianapolis hapo wameenda raundi ya kwanza kabisa, wamepigwa goli 2 bila wenyewe kumtishia goalkeeper wa Dragon. Kila mpira waliompigia goalkeeper wa Dragon ameamka nao hadi chini, hadi wakisema kwamba baba lala chini, mkeo atakukanda bwana. Naona mkeo anaenda kumpatia hongera zake. Wamepishana.
Kiswahili maimbe. Dragon bashe makini ajo kamba kesho yao tulondane wa ene ni changa bino. Kwenda kwenda kamera.
Thank you.
Ungebaki nyumbani unafuata nini?
Just to alone ya
Ungebaki nyumbani.
Wakiwa wameingia kabisa kuanza mchezo wa pili.
Huseni ashafanya kazi.
Yani?
Ovyo.
Haita vile.
Ovyo mulitsa bana babeni na balwala.
Inono.
Ovyo.
Wa try ni mwenyewe ashla pigene simu na ndo ema wapi? Binashi ema na tote ntu hano.
Aliwatwa ilushe mwenyewe wayombe
Kazi ya salama na nje ema. Yeah.
Tumugwela tongene. Unayaka.
Hivyo konungu ngondo ona bange ni maosa. Boro bo alikalika. Tivyo bwana.
Nunsuke zote do alekali kubo ila we mada.
Ongea vile.
Ya.
Ola ndemu lazima iwe mpole no.
Lazima usimame kama mwanaume.
Ini boro ili bipolar ini boro.
Tawali simama kama vile mwanaume bwana, ula ni imagine. Kuna kitu kama hicho. Kwa hiyo wale imagine wangu sema vitu bila mtoto vile. Washilogo.
Musuko uimbola ubeke bino.
Even vose.
Bope.
Yaani akili au seni ole.
Abeni becho.
Yaani wikele to emwa. Unabo itulia lakini amwela bwana lo matulia lakini na mchokoza ano Ale aishichimi ano.
Iko njala. Iko njala.
Ele boss.
Wakawa wamelianzisha kabisa katika kipindi cha pili.
Namona bile babyadisha
Stani.
Wakawa wanajipanga kabisa ili kuanzisha mchezo.
Hello?
Obwabe ano manga ano ingela to ingela.
Yeah.
Topike bo.
Yeah, hello.
Mopike no lamboka bwana.
Topike bo.
Otangolo otangwingela mmo bibi.
Yeah.
Wope abatani. Ile paji.
Ao mona tu yoshi eke eke ano welele tuntumanga sana.
Ketele paji jo.
Kati ya ule
Kumbe mbwembwe no ingela tuingela.
Ile paji.
Watu
Tayo tumukola maji lungu mutisa to yo no.
Yana.
To ya shore. Amu.
Wakawa wamelianzisha pale kati akiwa namba 9 pale kutoka Dragon. Ikiwa ni kipindi cha pili. Akicheza pale kwa namba 8. Namba 8 akisumbua namba 9 pale. Naona wamepoteza mpira lakini bado hawajapoteza.
Naingia mwisho.
Namba 27 yuko nao kabisa katika zile sekunde za mwanzo mwanzo kwa kipindi cha pili. 35 anao. Naona amepeka pale mbele kwa namba 7. Namba 7 bwana amemchanganya namba 2 anao tena. Namba 7 amewakimbiza pale vizuri. Lakini wamemkataa namba 3 ameurudisha. Namba 2 anao pale kutoka Indianapolis USC. Wakawa wameupoteza pale. Namba 8 kutoka hapo Dayton anao amepeleka pale pale kwa goalkeeper. Goalkeeper kidogo alipoteza kabisa. Lakini goalkeeper yupo vizuri kutoka US Indianapolis. Walikuwa wamempimia shifting nzuri pale na namba 8 kutoka hapo Dayton Dragon.
Yaani sehemu
Wakawa tena wamepoteza pale. Namba 27 nao. Namba 27 hapo kutoka Dragon anao.
Yaani Masai
Akiwasumbua kule. Akiwasumbua kule kabisa. Amecheza pale kwa namba 8, namba 8 anao. Namba 8 kashusha kule kwa namba 3, namba 14, namba 12.
tote ni mna
Lakini namba 4 kaukataa kabisa.
Kutoka hapo Dragon, kutoka hapo Indianapolis. Akameanzisha namba 10 anao kutoka Indianapolis. Anacheza na McDonald. Namba 9 ameshindwa kushika kabisa. Akawa amelianza pale namba 14 nao kutoka Dragon. Ameutoa pale mbele. Akimwangalia namba 27. Kazidiwa mbio kabisa, mpira umempita umetoka kabisa. Zikiwa bado hapo amecheza tu ni dakika 2 katika kipindi hichi cha mwanzo kabisa.
Ule ni nani? Ni Arabi.
Wakawa wamelianzisha pale. Mpira wakawa umeenda nje pale, namba 12 ameupandisha pale. Kapelekwa namba 2. Namba 14, namba 14 nao kutoka hapo Dayton, namba 14. Ameupeleka pale kwa namba 3 kakataa mpira kubaki huko bwana. Namba 9 nao ameuzuia vizuri. Anaangalia namba 10, namba 7. Nao amepita namba 2 pale, namba 7 nao kutoka hapo Dayton Dragon. Amemsumbua namba 2. Amepeka pale kati. Goalkeeper kalala nao kabisa. Ameutuliza vizuri goalkeeper kutoka hapo US Indianapolis. Naona goalkeeper kalala nao kabisa.
Mape.
Namba 8 anayo pale kutoka US Indianapolis. Anacheza kwa namba 8, namba 14. Namba 14 anacheza kwa 10 pale. 10 anacheza kwa 17. 17 anacheza tena na 10 pale. 10 amepeleka pale, ni hatari kabisa. Ameshusha kati. Bado amelikataa pale kabisa na namba 3. Namba 16 anayo kutoka hapo Dragon. Amepeleka pale mbele, umeshindwa kwenda mbali. Namba 3 ameuchukua kutoka Indianapolis. Amecheza pale kwa namba 9, namba 9 akapanga vizuri. Namba 3 kakataa kabisa kutoka hapo Dragon. Namba 9 alikuwa ameshalipima vizuri kutoka Indianapolis. Inawezekana yule bwana akiona hizo goli hapo litakuwa ni kitu ndani.
Lete maji.
Haya, ya wamelikataa. Namba 9 amesumbuliwa sana namba 5 kutoka Dragon. Akapanga vizuri. Namba 3 kakataa kabisa kutoka hapo Dragon. Namba 9 alikuwa ameshalipima vizuri kutoka Indianapolis. Inawezekana yule bwana akiona hizo goli hapo litakuwa ni kitu ndani.
Lete maji.
Haya, ya wamelikataa. Namba 9 amesumbuliwa sana namba 5 kutoka Dragon, kutoka Indianapolis. Kanchezea namba 9 Mazambi pale, mchezaji kutoka USC namba 5. Kanchezea Mazambi pale namba 9 kutoka Dragon. Raji kidogo alianzisha fujo pale kabisa kwa namba 5. Huyo akiwa kabisa namba 9 kutoka Dragon. Raji Mademu akisifia kwamba na roho fupi na anavimba kabisa kuonyesha kwamba na roho fupi. Raji acha swaga bwana. Raji acha mambo ya swaga ya kusifiwa na mademu kwamba na roho fupi na kubali na roho fupi. Yeye mtoto wa kiume bwana. Raji ni last kid fulani hivi. Ndio alifunga goli zake mbili akiomba samahani kwa kocha wake. Kocha akimcheka pale akisema mchezaji wangu tulia. Akiwa yeye pale na Dennis namba 5. Dennis hakukubali dharau bwana, anaanza kumtupia madongo na yeye. Lakini ameomba samahani na kusema yaishe. Kama alipeleka pale kati na namba 3. Racha amelikosa pale. Namba 7 tena nao. Namba 7 anasumbua sana namba 2 kutoka Indianapolis, lakini namba 2 kutoka Indianapolis anasema bado sana. Kama 2 umepiga bado umebatisha tu. Fresh. Kama ilianzisha pale. Namba 35 yuko vizuri. Namba 9 nao kutoka pale Indianapolis anacheza na 10 pale. 10 akaliwahi. 10 nao. 10 anacheza kwa 9. 9 ameliachia. Racha amelikosa pale. Namba 7 tena nao. Namba 7 anasumbua sana namba 2 kutoka Indianapolis, lakini namba 2 kutoka Indianapolis anasema bado sana. Kama 2 umepiga bado umebatisha tu. Fresh. Kama ilianzisha pale. Namba 35 yuko vizuri. Namba 9 nao kutoka pale Indianapolis anacheza na 10 pale. 10 akaliwahi. 10 nao. 10 anacheza kwa 9. 9 ameliachia. Nilikwambia namba 9 yupo vibaya sana kutoka Indianapolis. Wakimtapa kwamba Ibushiri Okyo. Hapo aliocheza kosa kabisa ni namba 35. Wakimwambia amecheza vibaya na akikubali kosa lake kabisa. Akiomba samahani. Naona US Indianapolis wamekuja vizuri wakiwa bado wamecheza kipindi hichi cha pili zikiwa ni dakika 5 tu wamegomboa msumari wa kwanza ambayo wamepigwa katika mchezo wa kwanza kabisa. Hapo wakawa wamelianzisha, kumebakia 1-2. Hapo Dragon ikiwa imepiga goli 2. Hapo ikiwa US Indianapolis wamegomboa msumari mmoja. Nguvu naona zimekuja baada ya kipindi hichi cha pili. Naona bado Hali ikiwa ni tete sana. Naona pande zote mbili wamekuwa vizuri raundi ya pili. Namba 2 yupo vizuri kabisa, amekataa tena zile zarau. Wakawa wanacheza pale. Naona US Indianapolis wamejipanga raundi hii. Imekiwa ni kitu twende ndani ndani. Zarau amezikataa bwana. Kama ilianzisha pale tena Bushiri na namba 3 akakataa Bushiri kulipata bwana.
Arabia anacheza.
Hapo ilikuwa ni refa ameisha firimba akimuelezea tatizo nini. Kaamua bwana, mchezaji wa Dragon kachezwa vibaya na mchezaji wa US Indianapolis. Kumbuka hapo Indianapolis wakiwa wamegomboa msumari wa kwanza katika dakika hizi za dakika 5 kwa mchezo wa pili, kwa raundi ya pili kabisa, kwa dakika 5 wamegomboa msumari wa kwanza. Naona hapo kabisa wameamka vizuri. US Indianapolis wameamka. Namba 10 nao. Namba 5 kasumbuliwa pale. Wanacheza kwa 17. 17 kaupoteza pale. 35 anao. Asara roho pesa makaratasi jamani, msije mkaniua. Naona mchezo umechangamuka kabisa. Vijana kutoka US Indianapolis wameamka nao. Wameamka. Namba 10 anatuliza pale. Kaupoteza bwana, namba 7 kaukataa. Namba 3 anao. Namba 8. Pale akiwa namba 14 nao kutoka hapo Dayton. Namba 14 akicheza pale kwa namba 10, namba 12. 12 akicheza pale kwa namba 10 27. 27 akicheza na 16. 16 ilikuwa ni hatari tena. 16 amewasumbua. Namba 4 kakataa bwana. Namba 4 kutoka hapo Indianapolis USC team. Naona pale nao wamejipanga USC. USC pale. USC pale. Namba 12 kakataa kabisa, katoa mbali. Mbali kabisa kaupeleka kule. USC naona raundi ya pili wamekuja vizuri sana. Yawezekana wameenda jitambua makosa ambayo wamecheza katika raundi ya kwanza. Naona raundi hii wamekuja vizuri kabisa. Hapo wakiwa wapo kabisa. Hapo kabisa refa akiwa ameutuliza mpira kabisa. Akimtuliza namba 5 hapo kutoka US Indianapolis kwa jina kama Deni, wakimtuliza na refari. Akaamua twendeni mbele bwana. Namba 4 amepandisha vizuri pale. Wameukatana namba 8 bwana. Namba 7 ameupeleka mbele, mpira umekataa. 11 akapeleka pale. Wakapeleka tena pale kati. Naona US Indianapolis nao wamejipanga raundi hii. Sijui watu wa Dragon hapa wanasemaje. Naona raundi hiyo nao wamebebwa kabisa.
Hata niwe niko Dragon inasemaje? Kama kuna mandogo eh?
Wakawa wametoa pale namba 14.
Mandogo ya
Wow, wakiingiza mchezaji ambao wamempigia makofi sana. Akiingia na mbwembwe pale. Akiwa ni namba 6 bwana. Namba 6 kaingia sasa.
Bobaka. Boba.
Pale wakacheza kwa namba 16. 16 akacheza pale kwa namba 12. 12 akacheza kwa namba 17. 17 akacheza kwa 16. 16 akacheza pale. Namba 6 ambaye ameingia kapewa mpira wa kwanza. Kacheza kwa 30 pale. Akapewa namba 8 pale akamekosa. Namba 7 nao tena. Namba 5 nao, namba 5 nao. Namba 5 pale akapeleka pale kwa namba 7. Namba 7 akausha pale kati kwa 16. Umeonekana kabisa. US Indianapolis naona wamejikosoa kabisa. Naona nao wanaanza kuwapeleka Dragon mwendo wa mputa mputa. Namba 2 anao kutoka US. Namba 5 kakataa. Lakini bado wapo. Bado wapo kabisa. Namba 10 anao pale kutoka US Indianapolis. Namba 8 kaupeleka pale mbele.
Namba 14 nao pale kutoka US Indianapolis. Katoka nao kabisa, katoka nao. Katoka nao kabisa. Kwa kuna mchezaji ambaye kajazoa mazambi yupo chini kule. Wakitoa namba 17, wakimtoa kabisa. Wakitoa namba 17 pamoja na namba 14. Hao ndio wachezaji ambao wametolewa. Pale tunamuona mchezaji anaingia ni Mayele pale. Mayele ndo kazama kabisa. Hapo ni US kabisa wamegomboa. Mayele akiwa anavaa namba 20, namba 19 pale. Ndio mchezaji wa USC ambaye ameingia sasa hivi. Kumeingia na mwingine ambaye amevaa 23. Ndio wachezaji wawili ambao wameingia katika USC yao katika raundi hii ya pili kabisa. Naona raundi ya pili wamekuja wamejipanga kufunga kabisa. Namba 17 pale kutoka Dragon anacheza kwa namba 16. Akichungwa pale na namba 6 kabisa. Yupo vizuri kabisa.
Nini mbaya na wewe jamani?
Wakame alianzisha pale. Namba 4 nao ameupandisha mbele. Namba 4 kakataa Mayele kushika. Namba 6 nao. Namba 6 nao. Akawapeleka pale kwa namba 16. 16 kacheza kwa 17. 17 nao. Akapeleka kati akapandisha juu sana akakosa kabisa. Alikuwa amepewa assist nzuri pale na namba 6. Aliharibisha namba 17 kabisa. Lakini kajitahidi japokuwa kawaribu kwa sababu kacheza pale na goalkeeper. Japokuwa kaupeleka sana nje. Hapo wakiwa wanacheza kabisa Indianapolis imepigwa misumari 2-1. Kwa hiyo hapo bado mechi ni mtanange, mambo ni mwake mwake. Aliyechomeka msumari huo kwa Indianapolis ni Bushiri, ndio alifanikiwa kuombolea goli la kwanza kabisa. Wakiwa wanachezea goli la pili wanasubiria nani aligomboe. Naona namba 6 kutoka Dragon ipo vizuri, kakataa mpira kwenda mbele. Pale naona namba 4 kacheza zambi pale, lakini refa hajaona kabisa. Akapeka pale. Mayele nao. Mayele nao. Kazuiliwa bwana. Ikiwa ni kona ile kabisa. Ikiwa ni kona wakimlamu refari, kumbuka refari ni jicho moja humo ndani na kati linatakiwaga yawe macho matatu. Ana malazima ni refari. Kwa hiyo hapo kabisa ikiwa ni hatari katika lango la Dragon, ikiwa ni kona nzuri ambayo amepata vijana kutoka UC Indianapolis. Wamelipandisha pale kati. Tena Bushiri ameletea kichwa. Namba 30 kakataa. Namba 8 katia kitu pale. Imekataliwa kabisa. UC Indianapolis naona imeamuka kabisa. UC Indianapolis naona imeamuka. Mambo ikiwa ni hatari hapo. Mambo ikiwa ni hatari. Mpira ukipelekwa pale kati. Namba 7 nao kaucheza mazambi pale. Katoka nao nje.
Mbona chambana hawa watu hapa?
Akiwa namba 8 nao, namba 8 nao kutoka hapo USC. Akawa ameupoteza. Akiwa namba 16 kutoka USC nao, kutoka Dragon nao. Akacheza pale kwa namba 12 kutoka Dragon. Akacheza pale kwa 17 kutoka Dragon. Naona namba 4 kakataa lakini kachezeshewa pale jamani. Namba 14 acha dharau, namba 17 acha dharau. Umemsumbua sana kijana kutoka hapo USC namba 4, lakini naye kasema hapana bwana, kalala nao katoa nje. Naona mambo si mabaya kabisa. Kuna mchezaji mpya ambaye kaingia pale. Aliyotoka hapo alikuwa ni namba 4. Kukawa kumeingia mchezaji ambaye amevaa namba 2 mgongoni.
Kidogo ndo ameonekana ndo mrefu. Akiwa yeye na Mayele sasa. Mchezaji ambaye ameingia sasa hivi. Amecheza maragi pale kaingia sasa hivi tayari ameshakosea. Mayele kaanguka peke yake na mpira bwana. Akiwa yeye tu na goalkeeper Mayele kaanguka pale kutoka US Indianapolis. Sijui kama kajikwa na nini pale sasa uwanja ni mzuri kabisa. Wakiwa wameanzisha namba 5 anao. Namba 5 anao. Namba 5 anao. Huyo hapo akiwa akapeleka pale kwa namba 16. 16 akapeleka pale kwa namba 8. Namba 8 akacheza kwa 17. 17 akacheza pale kwa 16. 16 akacheza kwa 17. 17 akacheza akarudisha pale tena. Namba 4 ameuona bwana. Namba 4 yupo vizuri. 16 nao. 16 akapandisha kule mbele kwa goalkeeper kauona bwana. Goalkeeper mpeteni hongera zake. Namba 6 nao. Namba 6 nao. Namba 6 nao. Namba 6 nao. Namba 6 kama ameupoteza mpira kabisa. Namba 4 yupo vizuri. Namba 2 ambaye ameingia. Namba 10 hapo kutoka USA na mpira. Namba 10 nao. Namba 30 amemnyang'anya bwana. Akacheza makosa akampatia namba 9. Namba 10 nao. Namba 10 kaupoteza mpira bwana. Kutoka USC. Namba 7 nao. Namba 2 nao kutoka USC. Refa kama ameona kabisa kashika embo kabisa. Wachezaji wakiwa wanakataa kabisa. Lakini kumbukeni refa hana linesman jamani. Hapo ikiwa ni Dragon wakiwa wamebebwa kabisa dakika hizi kabisa za kipindi cha pili. Dragon imebebwa mwingi katika dakika hizi 18 zikiwa dakika 18. Namba 8 yupo vizuri bwana. Kaupoteza mpira. Kaupoteza mpira. Kaupoteza mpira. Mayele tena kaupoteza kwa mara nyingine. Ikiwa ni hatari bwana. Inaonekana kwamba refari kipenga chake anaweza kukililisha vibaya. Lakini si makosa ya refari. Kumbuka refari yupo peke yake. Hapo vijana wakiambia tutulie, bado mpira bado upo. Akapeleka pale namba 15 kabisa, mpeka pale kati. Namba 5 kautoa bwana. Pale namba 17 nao. Akacheza pale kwa namba 6, namba 6 akacheza kwa 16. Namba 7 17 nao. Namba 4 yupo vizuri kabisa, namba 4 kakaza huko kabisa. Ndio madefender ambao wanatakiwa hao bwana. US wana defender mkali. Wakawa wamelianzisha pale. 16 nao wameupoteza. USC na madefender mazuri. Namba 3 anao kutoka USC. Anacheza kwa 8 pale. 8 anacheza kwa 9. Namba 9 akawa ameupoteza mpira. Pale akiwa namba 9 ambaye amecheza mazambi na namba 35. Namba 35 amekachezea mazambi namba 9 kabisa. Ambaye ndio aliwachomekea goli la kwanza vijana kutoka US Indianapolis. Namba 8 kaupoteza mpira. Namba 9 nao. Namba 9 nao. Namba 9 pale nao kabisa. Namba 17 nao. Akacheza kwa 16. 16 nao. Akacheza kwa 8 pale. 8 kanyang'anywa na 10 bwana. Akacheza kwa Mayele.
Ayaka, Ayaka, Ayaka.
Naona kama pale kunaanza kuja kelele fulani. Wanamwambia refari hajaona kitu. Refari akisema kwamba ni offside returu, ya kwamba mtu kaenda tena karudia. Lakini wakiulizana tatizo nini? Pale namba 9 kama amepigwa yellow ya kwanza pale. Ametuliziwa na yellow kabisa. Ametuliziwa na yellow kabisa. Kumbukeni zikiwa dakika za pili kabisa hapa, wakiwa na bado angalau wanacheza dakika 21, ikiwa bado mechi haijaeleweka kama vurugu inaanza, Dakika za kwanza zimechezwa vizuri sana, hakutokea tatizo yoyote. Mwamuzi aonekana alikuwa vizuri, lakini raundi hii ya pili bwana, matatizo yametokea mengi. Pale akiwa namba 17 ameleta kati, amelikosa bwana. Kawatishia bwana kidogo, kawachangamsha. Pale akiwa namba 9 naye amepeka pale kwa namba 10. Namba 10 nayo. Namba 10 akapeka pale kwa Mayele. Mayele nayo. Mayele hajacheza kitu, golikipa kautuliza. Golikipa kaupeleka pale kabisa kwa namba 17. 17 ameutuliza, akacheza kwa 16. 16 akacheza kwa namba 6. Namba 6 akacheza kwa 17. 17 akatuliza mpira. Akamsumbua. Namba 4 yupo vizuri bwana. Anasema namba 17 hafanyi kitu leo. Namba 4 yupo vizuri. Wakiwa wamepigana wenyewe kwa wenyewe. Wakiwa namba 16 ameupoteza, ameuluzi mpira. Hapo ikiwa ni UPC USC Indianapolis namba 2. Kakataa namba 9 kushika bwana. Amesema bora nife nao. Naona US Indianapolis wamejipanga raundi ya pili. Wakisema lazima ushindi waurudishe bwana. US Indianapolis wamejipanga. Wanasema lazima ushindi waurudishe. Namba 7 raundi hiyo namba 2 akakataa yeye kupata ushindi bwana. Wakaanza pale kwa namba 3. Namba 3 akacheza kwa 9. 9 akacheza kwa 2. 2 akacheza pale kwa namba 10. Namba 10 akaenda nao. Akashusha vizuri pale. Goalkeeper katulia nao bwana. Goalkeeper katulia nao vizuri. Naona US Indianapolis nao raundi hii wanasema ni wao mashambulizi bwana. Raundi ya pili lazima afanye mashambulizi. 35 akaupeleza vibaya. Tena kwa goalkeeper umemrudia. Naona US Indianapolis raundi hii wamerudia. Hapo ikiwa ni Dragon kutoka Dayton, kama nao wanaanza kuchoka hivi. Mwanzo walisema ni watoto bwana, raundi hii watoto wamegeuka wakubwa. Mayele kaupewa tena. Goalkeeper ipo vizuri. Makofi kwake kidogo. Kacheza tena rafu goalkeeper akapatia namba 10 nayo. Namba 10 ni hasara. Yana mpira akiwachanganya pale. Kaupoteza mpira. Kibado nao. Bado yupo. Bado yupo. Namba 8 kauchukua pale kutoka US Indianapolis. Namba 3 anao. Namba 3 anao. Akaupoteza. Namba 6 kauchukua kutoka Dragon. Akacheza pale kwa namba 16. 16 kapeleka kule kwa 17. Namba 4 kauona bwana. Namba 4 yupo vizuri. Anasema namba 17 mtu muone humo ndani. Wakianzisha pale. Refari akiwatuliza. Namba 6 akiwachia tena kule kwa namba 17. 17 na mpira akiwa namba 6. Akimsumbua namba 6 pale kutoka US Indianapolis 17. Akawa namba 14, namba 4 tena kaukataa bwana. Mayele tena nao. Mayele kacheza na 10. 10. 10 anao. 10 anao. Akawachia kati pale. Umemda nje bwana. Namba 10. Naona sasa naanza kutafuta sasa goli kwa nguvu. Naona imekatika kabisa pale katikati ya Dayton ikiwa ni Dragon. Ila wakiwa wanajidai kwamba bado wanawadai msumari mmoja. Lakini nimeona hapo wamerudia vizuri kabisa vijana wa US Indianapolis. Pale namba 8 kapoteza.
Jamani, sasa mbona wako na tabia mbaya? Mbona wako wanapenda kutukanana sana?
Wakawa wamelianzisha kabisa. Namba 16 kapeleka pale kwa namba 9. 9 kashindwa kufikia bwana.
Tongwa, toa mpira. Toa mpira dogo. Yeah.
Namba 2 kacheza makosa pale. Namba 7 nao. Namba 7 bwana. Namba 5 kakufa nao bwana. Namba 5 makofi kwake. Namba 9 nao. Namba 9 nao kutoka US. Wakawa wanaendeleza. Namba 2 anao pale kutoka Dragon. Namba 2 kutoka Dragon. Namba 3, namba 4 nao. Namba 10 akapeleka pale kati kwa namba 20 pale. 20 kaupoteza kabisa. Kapewa namba 7 pale. Namba 7 kapewa. Namba 7 kapewa. Namba 7 nao, namba 7. Kachezewa mazambi pale na namba 3 kabisa. Refari kaiona kabisa hiyo. Lakini kuna nyingi kama vile hazioni.
Naona hiyo Indianapolis anataka kugombolesha mchezaji. Wakimuita huyo namba 3 ambaye kafanya maajabu mida hizi hizi. Ndo anatoka bwana. Namba 8 naye ndo kapelekwa nje. Hapo US Indianapolis. Nao pia naona wanafanya kuwabadilisha wachezaji kutia nguvu mpya. Katika dakika hizi za pili kabisa, wakiwa bado wamechezea dakika 26. Bado tunaona bado dakika hizi bado ni mwanzo kabisa. Bado mechi bado mbichi kabisa.
Mbona goal?
Goalkeeper naona ameipanga mira yake vizuri pale. Namba 8 ametoka ameingia namba 7. Namba 4 katoka bwana. Sijui kama kawaza nini, namba 4 katolewa bwana. Kumbuka namba 4 kashika sana huko. Hadi namba 17 alikuwa haonekani uwanjani. Lakini namba 4 katoka, sijui ambaye ameingia ndio mkali zaidi. Ngoja tuone mautundu yake na yeye. Hapo refari akiamua kwamba watu wote mpo vizuri. Kwa hiyo tuliachie kitu. Akiwa namba 8 amejipanga vizuri pale. Ameliachia pale ndani. Amelipiga namba 8. Goli la tatu pale. US Indianapolis wamechomekewa msumari tena. Namba 8 kaliweza kabisa. Alafu bado hajafurahi mingi. Ikiwa ni kipindi cha pili katika zile dakika za 27 wakawa wamechomeka msumari wa tatu. Yaani hapo Indianapolis wanachezea kipondo cha 3-1. Kama tena zimepanda mbili, wakijishika kiuno, lakini walikuwa wameingia na nguvu mpya na kasi ya ajabu sana. Tunashangaa kwa nini tena wamepigwa kipondo. Aliyesababisha tatizo alikuwa ni namba 3 ambaye ameumiza namba 8, na ndio amesababisha shifting hiyo ambayo imepigwa na namba kuliachia hadi ndani. Kumbuka namba 10 anao kutoka pale Indianapolis. Kacheza vizuri, umenyang'anyiwa. Namba 17 nao. 16 nao. 16 kacheza kati pale. Namba 7 tena nao. Namba 7 nao. Goalkeeper kalala nao bwana. Naona kama tena Indianapolis inarudia tena mchezo wake wa kuregea bwana. Refari anamtuliza namba 9, anamwambia ndugu yangu usiongee sana, ni mechi za urafiki. Anamwambia Mayele toka bwana, siongee na wewe. Kama wamepaniki vile. Indianapolis naona watulie tu, labda wanaweza kafaulu mchezo wa leo. Watulize mchezo. Pale akiwa namba 9 kwa jina almaarufu kama Bushiri ninavyosikia. Hapo Deni akimwambia tulia ndugu yangu. Deni ndio captain anavaa namba 5 akiwaambia tulia. Hana wasiwasi na mechi ya leo. Captain hana shida. Anawaambia kama referee ndio anasababisha tufungwe, basi tutajitahidi na sisi tuwaonyeshe kitu. Hapo ikiwa ni Dragon kutoka hapa Dayton, wakawa wamewachezesha Indiana kipondo cha goli 3-1, ambaye mshindi kutoka Indianapolis alikuwa ni Bushiri, ndio alipata ugomboa goli la kwanza, na ndio mchezaji ambaye anaonekana amepaniki sana. Yawezekana yeye kabisa ndio ana damu ya timu, ndio maana hataki miali jamani. Sijui tatizo nini. Naona Bushiri hapo wakimpigia makofi na namba 5. Sijui kama ni makofi ya kumchokoza, lakini anamwambia namba 5 kwamba tulia, wewe bado mtoto, tutawaonyesha kitu. Refari kaanza kupiga kipenga sana hadi watu wanashangaa kwa nini. Refari anasema kwamba hataki kutuliza firimbi. Refari tuliza firimbi bwana. Wachezaji wameanza. Wamelianzisha pale kati. Kati kumeshakatika Indianapolis. Namba 10 kaenda wapi? Ndio alikuwa na winga hapo kati. Sijui kabadilisha namba au vipi. Namba 7 nao. Namba 12 kapeleka pale. Namba 2 anao. Namba 7 naona kaingia na nguvu mpya kabisa. Naona Dragon wanataka kuingiza nguvu mpya. Wakimtoa mchezaji ambaye ametupilia namba ya 12 akitolewa kabisa katika dakika hizi za pili, zikiwa ni dakika za 30 katika time hii ya pili, wakiingiza mchezaji ambaye kaingia kwa mbwembwe nyingi, ambaye kavaa namba 20 mgongoni bwana. Mpira kwanza umeanza kwake.
Namba 16 nao akopeleka kwa namba 7. Namba 7 na 2 wakipelekana mbio kabisa. Naona namba 7 kaufuata kaukuta, lakini umetoka bwana. Namba 7 kamkimbiza sana namba 2. Namba 5 akiwa amechoka amekimbiziwa sana namba 9. Namba 9 kamsumbua sana namba 5 bwana, lakini namba 5 bado yupo. Namba 9 hapo kutoka US Indianapolis anamsumbua sana namba 5. Lakini namba 5 anasema atonisumbua hapo ndugu yangu afue dafu. Na namba 15 nao. Namba 5 nao kutoka US Indianapolis. Refa anapiga kipenga. Kitu cha ajabu sana, refa katoka nje kunywa maji afu anasimamisha mpira bwana. Akiomba samani kwa wachezaji akikwambia anzeni hapo kwenye ani ndugu zangu. Wakalianzisha tena. Pale US Indianapolis wanao mpira. Wameupoteza. Namba 10 yupo vizuri nao. Namba 10 kutoka US Police anacheza namba 9. Namba 9 kaenda nayo. Namba 9 kaupoteza. Namba 5 kauchukua. Namba 8 tena kaupoteza hapo. Namba 10 tena nao ambaye anaitwa Uja. Kidogo ampe mlobo pale namba 5. Namba 7 kaponea pone pone. Namba 9 tena nao. Namba 2 kaukataa bwana. Namba 2 kaukataa. Namba 9 naona anaanza kupaniki. Namba 9 ni mchezaji mzuri ndugu yangu. Watuliza watoto wadogo. Kama unabebwa na referee basi wewe uonyeshe mpira. Naona wachezaji wanaanza kupaniki. Chezeni vizuri ndugu zangu, mkituliza mpira mnaweza mkawini jamani. Wakianzisha pale namba 5 nao. Namba 5 kacheza kule kwa namba 16. 16 kamwachia namba 20 na kumbuka kule namba 4 tena yupo, kwa hiyo anasaidia yule ambaye kaingia mida hii anasaidiwa sana na namba 5. Kwa hiyo ile sehemu ya namba 5 imevunjika kabisa. Namba 17 raundi anaweza kuonekana kashika offside kali kabisa. Offside hiyo kabisa kidogo hiyo goli. Namba 17 alikuwa akisumbuliwa tu na namba 4. Kumbuka namba 4 tayari kashapigwa nje. US namba 7 akiwa nayo. US namba 7 akiwa nayo kutoka Indianapolis akipatia namba 16. 16 akipeleka kule mbele hakuna mchezaji. Akiwa ni namba 2 kutoka Dragon anao. Akacheza pale kwa namba 8 kutoka Dragon. Namba 8 akacheza kwa namba 5 kutoka Dragon. Namba 5 akaenda nao. Namba 5 akaenda nao. Akacheza kule kwa mbele kabisa. Jamani. Naona namba 15 yupo vizuri kutoka hapo US Indianapolis. Kashika vizuri pale namba 4 yake kabisa. Anacheza namba 4 lakini mgongoni kavaa namba 15. Naona anaishikilia vizuri. Namba 8 anao kutoka hapo Dragon. Namba 8, namba 5 kutoka Dragon anao. Namba 5 anao. Namba 5 kasumbua namba 2 akipenda kukimbiza. Namba 15 tena kaingilia kati bwana. Namba 15 naona kawinga pale ndio mchezaji. Mambo ni hatari kabisa. Wakiwa wamecheza dakika 34 katika kipindi hichi cha pili. Na sekunde 44, mambo ikiwa ni fire kabisa. Dragon akiwa wamechezesha Indianapolis kwa kipondo cha goli 3-1. Wakilianzisha pale. Wakilianzisha namba 5 anao. Kautoa tena namba 2 pale. Kautupa kwa mkono pale namba 5. Kacheza namba 16. 16 karudisha kwa namba 5. Namba 5 kapeleka kule ndani kabisa. Kazuia namba 5 pale. Namba 5 kapeleka mbele. Mbele hakuna mchezaji. Katikati ya Indianapolis imevunjika mbele yao. Mayele kacheza vizuri pale kaunyang'anya kabisa. Namba 7 ana mpira lakini anashindwa mpate nani? Mbele hakuna mchezaji. Ilibidi arudishe pale kwa Lunya. Tena ameupoteza. Namba 5 yupo vizuri. Baba Ishu Dennis. Dennis yupo vizuri kabisa. Ndio kavalia kitambaa cha captain kutoka Indianapolis. Wameenda pale Mayele na namba 35. Yeye ni mbishi sana kutoka hapo Dalton Dragon. Anasema Mayele leo hafanyi kizu. Mayele akimwambia tulia mtoto, bado tunakutazama tazama. Pale wakianzisha. Akalipeka kati tena kwa Mayele, Mayele nayo mpira. Akajiweka ndani. Mayele kaokoza bwana. Mayele Kajaribu kabisa nguvu zake lakini bado hajaliona goli. Lakini hajakata tamaa, anasema bado dakika nyingi. Hapo Maela akiwaambia bado tutacheza sana. Namba 2 akiwa na mpira kutoka kwa Dragon akacheza pale kwa namba 6. Namba 6 akacheza pale kwa namba pale Maela akawa ameanguka. Morata akiwa na mpira, Morata kajikwaa kwa namba 17, wala hajachezewa dhambi pale. Kumbuka ni Morata alisababisha kocha amekimbia. Morata akasababisha kocha akakimbia timu. Morata ni mchezaji ambaye ni atenja. Morata pale namba akivalia namba 19 akicheza namba 9. Namba 8, namba 10, namba 20 anasema namba 7 unipiti bwana. Buja pale namba 10 kapoteza mpira, namba 6 kanyang'anya. Namba 7 ameshaonekana, kumbuka namba mchezaji ambaye alikuwa anamsumbua pale kwa namba 4. Sasa namba 4 ameshatolewa. Aliongezewa pale kama vile afanyi kitu jamani. Jamani pale kabisa Dragon Indianapolis wamezingua kidogo kutoa namba 4. Naona mchezo umewageukia upande ule kabisa. Namba 8 akacheza pale kati. Pale naona Indianapolis wanalalamika hadi wanashindwa kufuata mpira akisema refa anacheza vibaya. Pale yule kijana ambaye kaingiziwa kule akitiwa Lunya naona kama afanyi kitu. Kavunja ile ele kabisa. Mpira hujamshika kabisa. Lunya akivalia namba 16 mgongoni, bado mpira hujamshika kabisa. Indianapolis wakilalamika kwamba refa anawaponda sana. Refari akiwaambia kwamba tutulie tucheze mpira. Wakisema cha kwanza refari ni mtu wa Dayton. Lakini nilivyoona refari katika mchezo alikuwa ameutuliza kabisa. Sasa sijui kama ameanza kuchezeshaje mpira. Na mimi sijaona makosa kwa sababu sioni kosa la kumlaumu refari kwa sababu najua jicho ni lake peke yake na uwanjani inatakiwa wao watatu. Hakuna malazmeni. Kwa hiyo hapo kidogo sijui kama refari ana makosa mengi. Na kama nakusudia basi namba 5 katolewa bwana. Namba 5 katolewa. Mzee wa minani wa minyama mingi katolewa kwa ingia namba 24. Mzee wa mapaja mingi katolewa, lakini kumbuka alikuwa anamsumbua namba 9 sana. Yawezekana namba 9 anataka baki huru kidogo, lakini kumbuka kwamba wamemuingizia nguvu mpya. Sijui kama nguvu mpya itakuwa na mbio kama ile. Namba 4 naona wamempandisha hapa achunge namba 9 bwana. Sijui kama kikosi chao wamechipangaje. Namba kuna mtu kule namba 7 kapigwa mlobo pale na lakini hajapigwa mwingi kwa sababu mashabiki hawajalalamika. Tusizuie. Naona pale Dragon ikijidai kwamba kwa sababu imepiga goli moja. Ukiwa ni mpira kurusha kwa mkono ukisubiriwa urushwe pale. Kuna mchezaji wa Indianapolis ambaye anaingia ambaye anaitwa J-Boy. Ni mchezaji ambaye ameingia katika zile dakika za mwisho kabisa. Mpira umebakia na dakika 20 uishe. Mpira umebaki na dakika 30 uishe ndio anaingia. Wakiwa wamecheza katika kipindi cha pili dakika 39, yani almost dakika 40, dakika 40. Sorry jamani, Kiingereza sio chetu, sijasoma sana. Nimequit school mimi. Pale akiwa Dato anao mpira. Dato namba 7 kasumbuliwa sana pale hadi mashabiki wamelalamika. Namba 2 kawatuliza. Kacheza pale tena. Namba 9 nayo kutoka pale Indianapolis. Kacheza kwa namba 10. Namba 10 kauluzi mpira. Kidogo Kiingereza kinaanza kupanda na mimi. Kapoteza mpira. Pale namba 17 nao. Namba 17 naona raundi hii anaweza fieri kwa sababu anajua namba 4 ambaye alikuwa anamsumbua ameshatoka nje. Namba 10 anaweza kuwasumbua sasa. Namba 7 nao. Namba 10 kawai. Namba 12 akacheza kwa mbele. Namba 10 nao. Kaukosa bwana. Namba 10 kaupoteza mpira. Ilikuwa ni goli zuri. Namba 2 kapoteza nayo pia. Indianapolis wanaanza kucheza maragi jamani. Sijui tatizo nini. Jeboy akicheza pale akiwazisha vizuri. Jeboy akiwa na namba 21 mgongoni. Kuonyesha kabisa wachezaji wa mchongo. Pale namba 8 nao. Namba 8 nao. Namba 8 nao. Namba 8 kacheza mazambi pale. Lakini refa bado hajagundua kuyaona. Namba 9 kasumbua pale. Namba 10, namba 10 nao. Namba 2 kakataa bwana. Namba 17 nao.
Kacheza pale kwa namba 6. Namba 9 kacheza kwa 20. 20 kakimbiza kwa namba 7. Namba 7 nao. Ah, namba 7. Namba 7 pale naona namba 9 kamkataa. Namba 9 katoka na mpira nje. Akitoka hapo Indianapolis. Wakilazimisha naona mpira ndio unanoga kabisa. Wakilazimisha pale namba 20. Namba 20 akicheza 17. 17 akipoteza. Pale kikuwa namba 9 nao. Namba 9 naona anaanza cheza 10 sasa. Akapeka pale kati kabisa. Akiwa namba 28 nao. Ah, goalkeeper yupo vizuri kabisa, kauzuia vizuri. Goalkeeper kalianzisha pale. Wakalianzisha pale. Ah. Naona pande zote mbili wapo vizuri kabisa. Wameuchangamsha mpira wa leo. Mayele nao. Mayele, ah. Mayele kakimbia namba 2 kamsumbua Mayele. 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 Referee. Ah, pale kikuwa namba 9 nao. Namba 9 naona anaanza cheza 10 sasa. Akapeka pale kati kabisa. Akiwa namba 28 nao. Ah, goalkeeper yupo vizuri kabisa, kauzuia vizuri. Goalkeeper kalianzisha pale. Wakalianzisha pale. Ah. Naona pande zote mbili wapo vizuri kabisa. Wameuchangamsha mpira wa leo. Mayele nao. Mayele, ah. Mayele kakimbia namba 2 kamsumbua Mayele. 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 Referee. Ah. Kashi Mayele ndio kacheza mazambi pale. Mayele ndio kacheza mazambi, mpira ndio umeshaanza. Mayele nao. Mayele, ah. Mayele kakimbia namba 2 kamsumbua Mayele. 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 Referee. Ah. Kashi Mayele ndio kacheza mazambi pale. Mayele ndio kacheza mazambi, mpira ndio umeshaanza. Ah. Mpira unaendelea. Mpira unaendelea. Ah. Namba 6 yuko vizuri. Namba 10 hapo vizuri. Namba 8 nao. Namba 8 nao. Ah. Mpira ndio umechangamka sasa. Namba 17. Anaona Lunya sasa ndio kaamuka na yeye. Kasema namba 17 raundi tena fuidafu. Ah. Ah! Ah, fujo imeanza. Fujo imeanza. Wameliamua mapema liaishe. Wameliamua mapema.